Picha linaanza, kuna ugomvi kati ya hawa ndugu watatu, kuna kutupiana maneno, vijembe, kejeli kati yao. Chanzo cha haya ni nini? Twende pamoja mtazamaji, ndani ya Sabo Global, nami ni msimulizi wako Bonzo. Hii familia inahama katika mtaa huu kutokana na matatizo na changamoto mbalimbali. Pembeni wanaonekana wanawake watatu. Wanawake hawa wanaonekana ndio watabe wa mtaa huo kutokana na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya, na hapo wanagonga chairs na kupongezana kutokana na kuondoka kwa hawa watu ndani ya mtaa wao. Kiongozi wao anasema wamejifunza, hawatakiwi kucheza na moto siku nyingine. Wakawa wanagonga chairs pale kupongezana. Baada ya wageni hao kuondoka, inaingia familia nyingine yenye matashtiti mbalimbali. Familia hii imekuja kama kuchukua nafasi ya ile familia iliyoondoka katika mtaa huu. Mtaa huo una historia kubwa sana. Hawa wageni wametoka katika mji wa Alaba na wameamua kuhamia huku ambapo ni uzunguni, tofauti na kule walipokuwa. Mwanaume anaitwa Ekene na mwanamke anaitwa Demilade. Hapa Ekene anamwambia dereva wake, sikia sikia, nenda kule ambapo tulikuwa tunaishi, kapakie kila kitu, hakikisha vitu vyote vimehama, unanielewa? Hakikisha hakuna kitu kinachopotea. Ah, changamka uondoke. Pembeni anaonekana Malikia wa mtaa akiwa anaongea na simu akiwaambia shoga zake, tunatakiwa twende tukamkaribishe mgeni mpya, tuone kama anatufaa au hatufai. Walipofika mlangoni wakawa wanagonga, lakini akachelewa kutokea. Malikia akawa anasema tutasubiri kwa muda gani mpaka huyu mtu atokee? Hizi ni dharau hizi. Mara akatokea Demilade akaanza kuambia sawa, naona mmekuja wanawake, ila sikumbuki kama tumehitaji mtu kwa ajili ya usafi humu ndani kwetu. Wakashtuka, yaani huyu ndo ametudharau hivi? Sisi ni wafanya usafi, tunaonekana kama wafanya usafi hapa kwako. Malikia akamwambia sisi ni majirani zako, tumekuja kukukaribisha na baadaye unatakiwa uje katika kikao. Sawa, nitakuja. Mmoja kati yao akawa anasema ah, nimempenda sana huyu. Aliporudi ndani, Ekene akawa anauliza nini kilikuwa kinaendelea. Kuna wachawi watatu walikuwa wamekuja kugonga mlango hapa. Mmoja kati yao ana ubinadamu ndani yake, lakini nahisi walikuwa wamekuja kunipima kama mimi ni levo zao, ila hapa hawatafua dafu na wamenikaribisha baadaye kwenda katika kikao. Sawa kabisa mke wangu, nenda ukawaonyeshe we ni nani. Demi akiwa katika mazoezi anakutana na huyu mwamba hapa. Huyu mwamba akamsimamisha, samani dada, samani. Hai hai, viatu vyako ni vizuri sana, asante sana. Na imani wewe utakuwa ni mpya katika mtaa huu. Eh, mi ni mpya, nimehamia hivi karibuni. Karibu sana, asante sana. Kwa majina naitwa Gregory, ila watu wengi hupenda kuniita Greg. Ah, Greg, sawa. Mimi naitwa Demilade Okachuku. Ah, karibu sana Demilade. Wewe ni mzuri sana, bila shaka utakuwa single. Nimeshaolewa. Ah, kwa nini na bahati mbaya hivi? Pole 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 ndugu yangu, pole. Ekene akiwa ofisini kwake, mara mlinzi wake anakuja. Bosi, ndugu zako amekuja hapa. Ndugu zangu amekuja hapa. Nani amewapa anwani ya hapa? Mi nimehamia hapa, hakuna aliyekuwa anajua kama niko hapa. Mambo gani haya? Wako wapi sasa? Wako chini ya ofisi. Wako chini ya ofisi. Ina maana umewaruhusu mpaka waingie ndani ya ofisi hii. Hivi wewe ukoje? Kwa nini unapenda kufanya mambo ya ajabu? Unakuwa na mambo ya kipumbavu pumbavu tu. Bosi, nisamehe, usikasirike. Nisikasirike nini? Hivi nikikurudisha kule ambapo nilikutoa utafurahia? Hapana bosi, usinikasirikie bosi. Ah, toka hapa. Ndugu alivyoingia, waliingia na ujumbe wao kutoka kwa nabii, wakawa wanamwambia, sikiliza kaka, unajua tumepata ujumbe kutoka kwa nabii kwamba huyu mwanamke amekuloga, huyu mwanamke amekuweka ndani ya chupa. Hivi nyie ndugu zangu mpoje? Yaani mnakuja kuniambia stori za nabii mwenye njaa kwamba eti mke wangu ameniweka kwenye chupa hii, mbona hata haingii akilini? Dada Kene anamwambia hemu washa AC bana, nasikia joto, nimezima AC ili muondoke ofisini kwangu, maana mmekuja hapa mnaongea pumba tu, sitaki kuwaona. Ah, kwa unatufukuza sisi? Ah, si tunaondoka, huyo mwanamke akuue sasa. Hem, tuondoke ndugu yangu. Kikao cha wamama wa mtaa kikawa kimefika sasa. Hapa katika kikao kiongozi akawa anasema wale ambao hawajafika watalipa faini. Ghafla Demi akawa anaingia, macho yote akageukia kule kuweza kumwona ni nani aliyeingia. Alipofika akamsalimia huyu mama mtu mzima, na baada ya hapo yule mama akamwita, karibu ukae pembeni yangu hapa, umeonekana una nidhamu sana kuliko walio wengi humu ndani.
Kiongozi wa kikao akamwambia lipa faini ya uchelewaji. Faini ya uchelewaji kiasi gani? Dola milioni 100. Dola milioni 100 ni ndogo sana hizo. Akatoa kibunda pale akahesabu. Baada ya hapo akaambiwa mkabidhi kiongozi, akamkabidhi kiongozi anayehusika na ukusanyaji wa mapato. Baada ya hapo Demi akawa ametoka na yule mama mtu mzima. Yule mama akawa anamwambia umenifurahisha sana mwanangu, yaani wewe umemtisha hadi malikia ambaye watu wote katika mtaa huu wanamuogopa sana. Ah, yaani huyu malikia ana mambo ya ajabu sana. Sikiliza, nimekupendekeza kwa nafasi hiyo ya urais kwa sababu naamini wewe utatuletea mabadiliko makubwa sana katika mtaa wetu. Mbali na huyu malikia ambaye amekuwa akitamani hiyo nafasi kwa muda mrefu haipati kutokana na tabia zake ambazo amekuwa nazo. Sasa sikiliza, nashukuru kwa kuwa umenialika nyumbani kwako, nitakuja siku nyingine, nitaingia ndani. Haya mama, kwa heri. Hapa tunamwona malikia wa mtaa akiwa na wapambe wake Imeda na Eno. Hapa malikia anamkataa Imeda, anamwambia sikiliza, sitaki huo unafiki wako. Hivi wewe wa kunilinganisha mimi na hadhi yangu na kuniweka katika sehemu moja na yule mtu ambaye ni mtu baki mshamba mshamba ashindane na mimi kwenye urais. Jamani, mimi nimefanya kile kitu ambacho ni sawa. Mara ukaingia ujumbe kwenye simu ya Imeda. Imeda akatoka akiwa na wasiwasi. Malikia anasema huyu mtu inabidi tumchunguze, tufanye makini sana, maana anaweza akawa ni msaliti. Tunatega mtego hapa, tunamkamata mchawi. Sawa, umenielewa? Nimekuelewa mkuu, hamna shida. Ekene akawa ametoka na mke wake Demi out. Walivyokuwa wanakula chakula, Ekene akawa anasema bebi, mi siwezi kula hivi vyakula, hivi vyakula vinaonekana havijapikwa, tafadhali kula mme wangu, usiniaibishe. Jamaa anasema nakula kwa sababu yako. Baada ya kubugia kile chakula, jamaa akawa anajikaza, akajikaza kweli, mwisho akakitema. Baadaye anamuita mhudumu, mhudumu, kuna chakula gani kingine hapa? Kuna chicken saltado. Chicken saltado ndo nini? Anamuuliza mke wake. Mke wake akamwambia ni kuku tu. Ah, niletee huyo kuku. Baada ya hapo jamaa anaonekana anafurahia kweli mafanikio ya mke wake. Huyu jamaa ana vituko kweli aise. Siku iliyofuata akiwa katika mazoezi, Demi na Greg. Greg anamwambia sikia, unajua ukitabasamu unapendeza sana, naomba uwe unatabasamu kila wakati. Hamna shida, nitafanya hivyo. Natamani nikutoe out. Sawa, unaonaje kama ukinikimbiza mpaka pale nitatoa jibu lako? Sawa, tufanye hivyo basi. Wakaanza kukimbizana pale. Hapa tunamwona Imeda akiwa anakabidhi bahasha. Wakati anapandisha kioo katika side mirror, akamwona Greg anakimbizana na Demi, akashtuka kweli. Hii siyo ishara nzuri, kunaonekana kuna siri kubwa hapa. Nyumbani kwa Mr. Ekene, Malikia alikuwa ametembelea nyumba hiyo, kamkuta Ekene akiwa anaongea na simu, analopoka kweli. Baada ya hapo akamwambia, samahani Mr. Ekene, nimekuja hapa leo, nimefurahi tumeweza kuonana, mimi ni rafiki wa mke wako. Ah, kumbe wewe ndio yule mchawi. Umesemaje mchawi? Hapana, nimefurahia kuonana na wewe. Hiyo miwani imekupendeza kweli. Imenipendeza eh, ina rekodi na bluetooth na kila kitu. Hebu ijaribu uone. Hapana, hapana Mr. Ekene, nimekuja kukukaribisha kwa ajili ya chakula cha jioni. Sawa, nitakuja pamoja na mke wangu. Malikia akabaki anashangaa, eh, huyu jamaa wa ajabu sana huyu. Ekene kupeleka taarifa kwa mke wake, mke wake akawa anasema siwezi kula chakula na maadui, chakula na maadui. Unajua nimeanza kuwa na wasiwasi na wewe, inaonekana hutaki watu wajue kama mimi ni mume wako. Hapana, unafikiriaje hivyo jamani? Mume wangu, sikiliza, mimi sitaki tu kula na hao jamaa. Hutaki kula nao majamaa eh? Mi nitakula nao sasa. Wewe kama unataka utaenda, usipotaka ubaki, ila mi nitaenda kula nao. Hapana mume wangu, usinifikirie vibaya, umenisikia? Mi nakupenda. Asikia, mi sikuamini tena. Baada ya hapo jamaa akaenda kukaa anavaa kiatu mwanamke. Kiatu gani hicho bana? Mi navaa, usinipangie bana. Wakati wa mwaliko ukawa umefika, wamefika mezani. Kene akawa anasema hivi vyakula huwa sivitumii, napendelea vile vyakula vya Kiafrika, maana mimi ni Mwafrika. Sawa, wakati mwingine nitakuandalia mheshimiwa. Baada ya hapo mme wa Malikia akawa anamuuliza maswali ya kumtega kuweza kumchimba ili ajue kama kuna vitu ndani ya kichwa chake. Jamaa akaanza kushusha sasa nondo zake, analopoka hapo. Hii watu wakawa wanashangaa kweli, jamaa ni wa ajabu hivi, anaongea vitu vizito sana. Mme wa Malikia anauliza hivi hawa ndio mnataka waje watuongozee mtaa wetu? Ah, huu ni ujinga kabisa. Demi akawa ametoka na Greg kwenda klabu kwa ajili ya kupunguza mawazo. Demi akawa anaulizwa na Greg, una shida gani?
Unajua ni mambo tu ambayo nimeyafanya machaguzi katika maisha, na hisi sasa hivi ndo yanaanza kunigharimu. Sikia, hapa tupo kwa ajili ya kufuta hayo mawazo na kukufanya uweze kurudi katika furaha tena. Unaweza ukakaa hapa au ukajumuika na wale vijana pale katika dance floor, twende ukapunguze mawazo. Baada ya hapo wakawa wanaagana ili kuweza kurejea majumbani. Kumbe upande wa pili kuna mtu alikuwa na rekodi pale anapiga picha. Demi kurudi nyumbani anashtuka kumkuta Ekene amekaa, anasema umeniogopesha sana mme wangu, umerudi saa ngapi? Ah, niliona kwenda kusafiri ile usiku ni mbaya sana, ikabidi nirudi nyumbani nipumzike na mke wangu. Kufika hapa sikukukuta, napiga simu zako upokei, ulikuwa wapi? Nilikuwa nimeenda out na simu yangu ilikuwa silent. Ilikuwa silent eh? Ulikuwa na nani huko out? Nilikuwa peke yangu tu, hamna hata marafiki sina. Ah, na huyu kwenye simu ni nani? Sio hivyo mme wangu, usinifikirie vibaya. Hivi wewe mwanamke una shida gani? Nisamee mme wangu, hamna kitu kinachoendelea kati yetu. Siku iliyofuata Ekene akaamua mweke mwanamke wake katika mtihani, maana hakuwa anamwamini tena. Hapa anamwambia bebi, yani makontena yangu yote yameteketea baharini, yani sina kitu, nimefilisika kuanzia leo, yani sijui tutaishi maisha gani mke wangu. Hapa nilipo nadaiwa madeni kibao. Ah, sasa mme wangu tutaishije? Tutaishi hivyo hivyo sasa, tutafanyaje? Yaani kila mtu ambaye nilikuwa na mawasiliano naye hawataki hata kupokea simu zangu, wote wananikwepa, sijui nitaishije. Mwanamke akawa katika mawazo sana, akawa anafikiria sana hapo. Siku iliyofuata Demi anawaulizia wafanyakazi. Ekene anamwambia nimefukuza wafanyakazi, nimefukuza wafanya usafi na naona tutahitaji kufanya usafi wenyewe ili tuweze kuendana na hali ya maisha, maana mambo yamekuwa magumu sana, sidhani kama nitaweza kuwalipa. Baadaye Demi anataka kuondoka kwenda out. Ekene anamwambia tumia ile gari ndogo, maana hiyo gari kubwa mafuta yamekuwa gharama sana, tunatakiwa tuishi hivyo, maana hatutaweza kuyamudu haya maisha tukiendelea kuishi maisha luxury. Mwanamke akawa analalamika kweli. Ekene anamwambia sikia, unajua haya magari ninaenda kuyauza na hii nyumba vile vile nataka niuze ili tuweze kuendana na maisha. Uuze nyumba? Unasemaje wewe mwanaume? Ah, baada ya hapo Demi akalia kweli kwa uchungu mpaka akamshtua jamaa. Demi hakuwa tayari kuweza kuishi maisha ya umaskini, maana ameshaishi maisha hayo ya umaskini na atamani tena. Hapa akiwa njiani anakutana na Imeda. Imeda anamwambia sikia, hebu ingia katika gari tuongee. Wakiwa katika gari, Imeda akawa anamwambia unajua, mimi ndio nilipeleka picha zile zako kwa mme wako kuhusiana na wewe na Greg. Ah, hivi una akili kweli? Yaani ndoa yangu karibia ivunjike kwa sababu yako. Kwa nini umefanya hivyo? Nimefanya hivyo, nilikuwa nataka kukuamsha. Unajua wewe, mimi nakuelewa sana. Yule Greg ni tapeli, amekuwa akinitapeli kwa muda mrefu kutokana na picha. Siku iliyofuata Ekene aliporudi nyumbani akakuta mazingira ambayo hakuyaelewa, maana alikuta vitu vya mke wake havipo, kila kitu kimebebwa. Jamaa akapiga kelele kweli, jamani, huyu mwanamke ameamua kuniacha, ameamua kuniacha. Wewe mwanamke umeamua kuniua sasa. Akatoka kusachi kila sehemu hakumuona. Baada ya hapo akarudi akakutana na ujumbe mezani. Uchukue ule ujumbe unasomeka kwamba samani sana, sikutaka kukwambia, ningekwambia ungenizuia. Jamaa hapo akajua tayari huyu mwanamke ameondoka sasa, ameondoka. Jamaa alilia kwa uchungu kweli, akakaa chini. Wakati amelala hapo chini, mara mwanamke akafika. Mwanamke kufika anamuuliza, nini bebi, kwa nini umelala? Umeamua kuniacha sasa, umeamua kuniacha, umechukua kila kitu chako, umeamua kuondoka. Hapana, mimi sijakuacha, mbona sijakuacha, nilichukua vile vitu kwenda kuviuza. Umeenda kuviuza eh? Kwa nini umeenda kuviuza vitu? Nimeamua kuviuza vitu ili tuendane na gharama za maisha, maana nimeona nikiendelea kukaa na hivi vitu na wakati we mwenzangu umepoteza kazi, haitakuwa sawa. Nimeamua niuze hivi vitu ili hizi hela uzitumie kwa ajili ya kuanzisha biashara. Ah, umeamua kufanya hivyo mke wangu? Nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda na sipo tayari kukupoteza. Hata mimi mke wangu nakupenda na nakuahidi tutaishi maisha mazuri baadaye. Sawa.
Baada ya wiki kadhaa, katika kikao, Malikia akawa anaongea anasema, sikia, tunahitaji uwajibikaji hapa, sio kama watu wengine wanaingia wanakuwa busy wanachati na simu, watu wamefulia wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu ajabu tu. Kama mnataka kuhama katika mtaa huu muhame, watu wameolewa na wanaume wajinga wapumbavu pumbavu tu. Demi kusikia hivyo akasema, umemwitaje mme wangu? Nimemwita mwanaume wako ni mpumbavu. Akamwasha kofi. Sikiliza, huyo mwanaume unamwita mpumbavu ni mwanaume ambaye mi nampenda, namuelewa na namheshimu. Sikilizeni, kama mnataka kuchagua kiongozi, chagueni kiongozi, mi nipo tayari kuwaongoza. Huyu Malikia kurudi nyumbani kakutana na mume wake, mume wake kamshindilia vipigo. Pumbavu wewe, umekuwa unafanya mambo ya ajabu tu. Nimekupa kazi ndogo ya kuweza kuwa rais, umeshindwa hata kuwa rais, utafanya kazi gani nyingine? Wakati anamshindilia mangumi, Demi akawa nje anasikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea mle ndani. Maneno yote ya kejeli akasikia. Demi akaingia kule chumbani. Sikia wewe, kwa nini unampiga mwanamke? Kwa nini unampiga mwanamke mbele ya mtoto? Wewe nawe ni nani? Umeingia nyumbani kwangu kama nani? Sikiliza, ukimpiga tena huyu mwanamke utanitambua mimi ni nani. Mpuuzi mkubwa wewe. Akaondoka nao pale. Baada ya hapo tunaona Demi akiwa amekubaliana na Malikia. Malikia akaona Demi kama ni mkombozi katika mtaa wao, akasema mwanzoni nilikuwa nafikiria huyu ni tishio, lakini sasa amekuja kuonekana mkombozi katika maisha yetu. Nisamehe sana Demi kwa sehemu ambapo nilifanya makosa. Demi naye anamwambia sikia, sasa vua hii pete uweze kuanza maisha mapya, hauna haja ya kuendelea kuishi na huyo mwanaume tena. Na hapo ndio nakuwa mwisho wa recap yetu hii.